Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Kongo ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 14 mwezi Disemba mwaka 2024, na mchezo huu utakwenda kuchezwa nchini Kongo majira ya saa 9 mchana, lakini kwa saa za Afrika Mashariki ni saa 10 jioni. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club wanakwenda kutupa karata yao ya tatu kunako michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kuelekea katika mchezo huu ni mchezo muhimu ambao Yanga Sports Club wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuqualify ama kufuzu hatua inayofuatia ya michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu malengo ya Yanga Sports Club msimu huu ni kuhakikisha kwamba klabu hii inakwenda kutinga hatua ya robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo klabu ya soka Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya mwisho ya nafasi ya 4 wakiwa wamecheza mechi mbili, wamepoteza michezo yote wakiwa na alama 0, lakini Yanga Sports Club wanakwenda kukutana na TP Englebert Mazembe ambao wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo miwili na alama yao moja. Kwa hiyo ni mechi nzuri, mechi ya kuvutia ambayo Yanga Sports Club wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuqualify katika hatua ya robo finali. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia Yanga Sports Club wameweza kuweka hadharani kikosi chao ambacho kimeweza kusafiri kutokea katika ardhi ya Tanzania na kuelekea pale Lubumbashi DR Congo kwa ajili ya kwenda kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Kwa upande wa magolikipa ambao wameweza kuchaguliwa ni Djigui Diarra, Abubakar Komen na Abutwalibu Msheri. Lakini eneo la mabeki kuna Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ndiye team captain wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kuna Dickson Job the Shark, BBD Big Brain Defender. Ukiachana na Dickson Job the Shark, kuna Ibrahim Abdullah Bacca, kuna Yao Otoula Kwas, Nixon Clement Kibabage, mchezaji anayofahamika mwingine ni Kibwana Shomari na Shadrack Isaka Boka. Eneo la midfielders ama viungo, Yanga Sports Club wameweza kusafiri na Khalidi Aucho, Mudathiri ya Aya Abbas, Jonas Gerard Mkude, Duke Abuya, Max Nzengeli Mpia, Deris Nkane, Salumu Abubakar Shua Boy, Farid Mussa Malik Sham, Shekani Hamis, Pacome Zouzoua, Clatous Chama na Stephane Aziz Ki. Lakini eneo la mashambuliaji Yanga Sports Club wameondoka na Kennedy Musonda, Clement Mzize na Prince Mpumelelo Dube. Hicho ndicho kikosi cha Yanga Sports Club ambacho kimeweza kuondoka katika ardhi ya Tanzania na kuelekea pale DR Congo. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao Yanga Sports Club wameweza kuwaacha ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Jean Othos Baleke Baleke ameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania. Taifa Tanzania kabisa ni kwamba kuna uwezekano mkubwa nyota huyu akaweza kutemwa katika kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu ya mchezaji huyu kutokuwa katika mfumo wa Yanga Sports Club, klabu ya soka ya Namungo Football Club ikihusishwa kumsajili nyota huyu anayefahamika kwa jina la mchezaji anayefahamika kwa Jean Othos Baleke. Lakini nyota mwingine ambaye Yanga Sports Club wameweza kumwacha ni Azizi Andabwile ambaye anauguza majeraha. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, hiyo ndio orodha ya wachezaji wa Yanga ambao wameweza kusafiri kutoka katika ardhi ya Tanzania na kuelekea DR Congo, na orodha ya wachezaji ambao kwa upande mwingine wameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Isa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Isa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Isa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929.
Pia unaweza kumcheki Sheisa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheisa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheisa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.